Vita magonjwa, vita magonjwa, ugonjwa wa miguu, Mungu anaenda kukufungua. Ilo tego linaondoka, tego linaondoka, tego linaondoka, tego linaondoka, tego aliyokutegeshea linaenda kuondoka, tego limeondoka ndani yako, tego la maneno, tego la kukatisha tamaa, tego la magonjwa linaenda kuondoka. Yesu nakushukuru. Asante Yesu. Tego la maneno. Umenena maneno marefu kwa muda mrefu. Wamekufunga, wakakufunga, wakakufunga kwa imani yao ya kichawi. Sasa Bwana anaenda kukufungua. Anakufungua. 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 Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye peke yake atendaye. Roho Mtakatifu anatenda. Wala hajakuacha. Haujaachwa. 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 Asante Yesu. Asante maana ni mwaminifu. Asante Mfalme. Asante Baba Mtakatifu Mungu. Hata tumbo linalouma, tumbo la uzazi linalouma, Yesu anaenda kuachilia nguvu ya uponyaji juu yako. Nguvu ya uponyaji unapita kwenye tumbo la uzazi. Nguvu ya uponyaji inapita kwenye tumbo la uzazi. Tumbo lako linalokusumbua la uzazi linaenda kufunguka na utakuwa huru.
Nyanyua mikono yako juu. Juu kabisa. Sema e Mungu kwa sauti kubwa. Sema e Mungu, ukuta uliokuwa ndani yangu umeondoka sasa kwa jina la Yesu. E Mungu, mipango yangu yote ikapate kujibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Weka mikono hivi. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma nzuri. Mshukuru Mungu. Mshukuru mpaka na shuhuda za Jumapili iliyopita. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda pia. Endelea kumshukuru. Ukitaka kuona vipindi vyetu, fungua YouTube, andika Mispa Ministry Online TV, utaona huduma yetu live siku ya Jumapili, kila Jumapili inakuwa live. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba.